Obinna ako na kaswende, na hiyo kaswende inasemekana Diaperman pia alikuwa na hiyo kaswende. Sasa huyu Skolani kama ndiye alipatia Diaperman.
Hello guys, kuna sometimes tunatafutanga content na kuna sometimes tunatafutanga shida, yaani tunakaribisha shida. Sikiza hii ya Senje.
We wadaku, sina lawyer na sina lawyer kabisa. Siamsikii aje Oga Obinna ako na kaswende, na hiyo kaswende inasemekana Diaperman pia alikuwa na hiyo kaswende. Sasa huyu Skolani kama ndiye alipatia Diaperman kaswende, alafu na huyu Obinna alitoa wapi hiyo kaswende? Kama si anamkulia ama anamkulia juu nasikia ya kwamba Oga Obinna hiyo mboro yake imefura. Nasikia hata saa yako na shida. Who does that? Who does that? We, sina lawyer. Sina lawyer. Ndivyo sitakangi kufuatilia. Sina lawyer. Who does that? Kaswende. Oga Obinna. Yo. Hii ni hatari mushkila. Sina lawyer na nimeenda. Who does that?
So inasemekana Senje alimwambia Obinna ako na kaswende. Sijui hizi story Senje anazitoanga wapi. Sasa wacha tusikize Obinna amepeana na mambo imechemka guys. Sikiza hii video mpaka mwisho, kuna uondo huko mbele, mambo imechemka. Wacha tusikize kwanza Obinna, tusikie anasema aje kuhusu hiyo.
So there's an online bully known as Senje, sijui Senje wa Gulf or something like that. Huyo mumama wa Gulf huyo. Yeah, anaitwa Shosh huyo, whatever anaitwa. So this person anafanyanga content fulani hapo yenye kazi yake ni kusema uongo juu ya watu, kuharibia watu jina na brand. And she thrives in it and she thinks she's untouchable. Sasa wacheni nimpange. Anashinda akisema ana lawyer, sasa itabidi ametafuta lawyer. If there's anybody who has information about where she is, what she does, ako country gani na anafanya nini, na ako na namba yake na ako na jina zake kamili, nitumie kwa DM, nitakulipa. That's all I need. Nitumie kwa DM, nitakulipa pesa nzuri. I need information about her, where she is, what her name is and what she does. Najua ni house manager mahali, yeah, sijui tu ni Gulf wapi, juu Gulf ni kubwa. Nitumieni juu nimemwona anatukana watu online, amekuwa anatukana watu nini, anakuja anasema mastori, na nimenyamaza, I just ignore. It's all fun and games, but now it's not funny anymore. Send me the details, I'll pay you. Wacheni nipange Senje sasa. Ameguza wrong number, wacha nimpange.
We wadaku, niliwaambia aje? Kama unakuja kwa hii page yangu imeandikwa Senje Mdaku wa Gulf.
So guys, sikizeni niwaambie, sometimes mdomo inaweza kukufunga. Jana Obinna, ilikuwa jana ama juzi, Senje alisema Obinna ako na kaswende. Sijui story anazitoanga wapi, but nafikiri ni content, but unaangalia kiwango chako cha kukimbizana na hawa watu. Ukiangalia Obinna ako na chaneli ngapi? Karibu chaneli kama tatu. Hizo chaneli tatu unafikiri zinamlipa pesa ngapi? Kando na zile biashara zingine hatujui, kando na zile vitu hatujui. Ujilinganishe, Senje ajilinganishe na mtu kama Obinna surely. Hmm? Hata Guardian Angel alisema bado anamsubiri Kenya. Huyu Senje sijui atakuja kutolewa hii Saudi na nani, na ile siku atatoka juu huku huwezi kuishi. Mwenzangu, ukiwa hii Gulf unaweza shikwa na tatizo yote, unaweza kushikwa na ugonjwa ukawa huwezi kuendelea na kazi, ikabidi urudishwe Kenya, ukaenda ukaanza kufunguliwa kesi. Hii mdomo guys, hii mdomo, hii mdomo, hata kama unaona uko kiwango, kuna content zingine hufai kufanya. Kuna content zenye ukiziona mwenzangu unaziruka mbaya sana.
Ndio unaonanga mimi kwa chaneli yangu si kila content inakuja naifanyanga. Kuna zingine wanaonanga watu wamefanya, hata watu wako YouTube, watu wako TikTok wanafanya, lakini mimi nairukanga. Kwa sababu mimi ndio mama, mimi ndio baba, mimi ndio watoto wangu wananitegemea. Leo hii nikifunguliwa kesi nilipe mtu 1 million, nitatoa wapi 1 million? Leo hii ukifunguliwa kesi ulipe 1 million, na we mwenyewe hiyo 1 million unaing'ang'ana karibu miaka 3. Unang'ang'ana 1 million miaka 2 na ukisefu vizuri 1 million unakuwa nao miaka 2. Hebu fikiria umefanya Saudi Arabia miaka 2 kazi, alafu unakuja unapatia mtu pesa bure tu kwa ajili ya hii mdomo tu, usiyejua kufunga mdomo. Yaani kwa ajili ya mdomo yako tu unapatia mtu milioni yenye umefanyia miaka 2, miaka 3 Saudi Arabia. Hakuna mtu utaka kukuja hii Gulf kwa kupenda. Shida ndio huwa zinatu nini. Na imagine huyu Senje, mi nimekuja hii Saudi Arabia mbele ya Senje. Senje ni mtu wa 2022. But ile design anakujanga na ropokwa na vitu. Wacha nikwambie siku moja. Hii mwili ni mwili ingine tofauti. Unaweza shikwa na jambo yoyote. Ukashikwa na chochote kile, kikafanya urudi nyumbani. Ukirudi nyumbani watoto wako watakuwa safe. Ye mwenyewe anasemanga hawaelewanangi na mama yake. Ye mwenyewe anasemanga mandugu zake hawamsaidii. Watoto wake wanakaa kwa rentals. Hiyo pesa unayetukana mtu uende ukamlipe mwenzangu. Si ujengee watoto. Patia watoto wako maisha mazuri. Saa ingine kuna content zingine tunafanyanga wadau zenye hazitawahi tusaidia milele. Ukiambia mtu ako na kaswende na wewe si daktari wake, hujawahi mpima, isitoshe from 2022 ulitoka Kenya, still now hujawahi fika Kenya. Hujui hata Kenya ina maisha Kenya ilibadilika guys. Maisha Kenya imebadilika sana. Unatoa nguvu wapi ya kutukana mtu mwenye anajikimu, yaani mtu mwenye ako sawa. Ile nyumba anaishi huyo mtu wewe huwezi kuishi. Niliwaambia guys, kama content zako zinaenda vizuri YouTube, hakuna app inalipanga pesa kushinda YouTube. YouTube inalipa pesa na Senje, hata kama unalipwa na YouTube, ulipo pesa nyingi kushinda Obinna. Juu uko na channel moja tu, lakini huyu ni mtu ako na almost I think 4 channel, ako na Facebook, ako kila mahali. Na hizo channel kando na biashara zinamlipa pesa nzuri. So hakuna siku Kadama utawahi jilinganisha na Obinna. Na saa ingine tunachocheanga, saa ingine tunaingilianga vitu zenye hazituhusu. Kama saa hii Obinna ashapewa location, ashapewa namba mpaka ID. Yaani maadu tena unakaanga hivi mtu Obinna amesema atatoa pesa. Atatoa pesa. Kila mtu anajitokeza. Kila mtu ako na details zako juu kwa sababu unapeanga watu wanakutumia pesa. Watu wanajua location hao hao maadui, hao hao marafiki, mnadansi nao TikTok, mnakutana, mnapiga sherehe. Hao hao ndio watakuuza kwa sababu hata hao wenyewe wamechoka na wewe na mdomo wako. Juu ni kidogo tu nakwambia, ukikosea tu step moja Senje anakuanika. Anasema tu mimi sina lawyer. Ndio unanga lawyer, lakini safari utampata. Niliona video ingine amerekodi anasema naomba msamaha, but ukiambia mtu hiyo kaswende ni kama kuambia mtu tu uko na ukimwi na hujawahi mpima. Pima mtu kwanza ujue hali yake, alafu ndio umposti kwanza. Tena unafikiri hiyo video imeenda viral, inaelekea 800K viewers. Kila mtu, hata huyu mamake Obinna akiona, mandada zake wakiona, mandugu zake wakiona, hata hao wanaweza mwambia aje, we unakubali mwanamke yuko Gulf akuchambe, chukua hatua. Huyu ni mtu mwenye ako na familia yake, ako na watoto wake. Hata kama hajatuonesha bibi, ako na bibi yake, ako na watoto. Heshima saa ingine na kuanga mzuri. So ukijitafutia shida, beba mzigo wako mwenyewe, msalaba wako beba mwenyewe kabisa. But hii sahi ako na maadui wangapi? Hata si watatu, ni wengi. Kuna Guardian Angel, kuna huu Obinna, na kuna mwingine alikuwa anaitwa nani sijui. Wako wengi wanamsubiri hivi. Ukipatwa na shida huku Gulf, urudi Kenya, wewe utakuwa mgeni wa nani?
Watoto wako watateseka kiasi gani? Mi najiulizanga hata wale watu wako karibu na Senje, si wamwambie kando apunguze kwanza mdomo. Mdomo inakuanga mbaya. Hata kama unasema we ni Senje mdaku wa Gulf, but hiyo udaku itakuja kukuweka matatani. Respect everyone, aheshimu kila mtu unayoona, hata kama ana chochote, hata kama yeye ni maskini wa chini, kila mtu mpe heshima yake. Wacha tuone itachukua mkondo gani, juu wale marafiki zake washamuuza tayari tayari. Nakwambia sasa yako soko, mafuta imewekwa, kitunguu inaendelea kukaangwa. We ogopa, ogopa watu na uogope marafiki na uheshimu mtu. Ukiona mtu amefanya content yake, we like, comment vile unataka comment vizuri na uende zako. Usiwe unaonanga hata watu wa comment, unaenda unapata mtu amecomment tu vibaya, ukiview hata profile yake, ukiangalia zile video na record unamhurumia tu. So kuwa mzuri kwa kila mtu na Mungu atakubariki. Usikuwe tu wa kuongelelewa vibaya. Hata hii midomo yote ya watu wote, hii midomo inaweza kuwa hata inaweza kukuroga hata kama utarajii. So guys, be careful. Ukiongea kitu ya mtu kuwa na uhakika na ukuwe na evidence. Juu ukikosa mwenzangu, utapelekwa jehanamu bila kujua. So guys, subscribe to my channel, like, comment, share. Nawapenda, nawapenda sana. Join my membership guys, support me. Thank you so much. God bless you.